Wachawi wanga wapambe piga kibuti, kwangu chai yenye jagi letu tamu biskuti, wasiti mchanga.
Like now kwamba kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center, utakuwa umetisha sana. Na leo mjengoni nipo na ZU BEBY, ni mwanamke fulani hivi amazing sana katika masuala mkali sana katika hip hop na Bongo Flava kwa ujumla. Leo atakuwepo mjengoni na tutafanya exclusive live na Bobo Talent OG, na usikose kusubscribe account yetu ya Mzazi Films, unaweza kupata films mbalimbali sana za kijanja manguli wa sana kutoka Rufiji, lakini usikose kusubscribe na kunifollow pale Instagram Ikwiriri Center na kunifollow Twitter Ikwiriri Center na Facebook page Ikwiriri Center. Utakuwa umetisha sana. Naitwa Bobo Talent OG.
Wanangu wa Ikwiriri Center, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwa sababu kila day tunaweka vitu vizuri kwa sababu ya maendeleo yetu ya Rufiji. Leo bwana mjengoni kumependeza sana. Tuko na dada yetu ndani ya Rufiji, ndani ya Ikwiriri. Usikose kumfollow hapo kama tutapokwenda kupigana na story. Dada, karibu sana Ikwiriri Center.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Naam, mimi nataka nitambue wewe ni nani?
Mi naitwa ZU BEBY, ila jina langu halisi Zarubia Malikita Saidi Kigumi.
Sawa sawa, mtazamaji wangu anatamani kujua ZU BEBY ni nani? ZU BEBY anashughulika na nini? Je, ni msanii? Yeye ni mchungaji ama yeye ni mamarishi ama ni nini? Naomba kwa dakika chache hizi mtoe kwanza wasiwasi wa kujua kwa uharaka zaidi ili tuendelee na maswali mengine.
ZU BEBY mjasiriamali ila msanii. Zu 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 baby. Hewala Mungu kanipa nilichomwomba, mashallah jamani kupendwa raha na wala sishiriki huba tulimeniganda na ng'ang'ang'ana, kumbe tamu raha. Takulinda kwa kunuti, nitapigana na haidi, pendo liwe madhubuti, wasinge wachawi wanga, wapambe piga kibuti, kwangu chai yenye jagi letu tamu biskuti, wasiti mchanga. Flava, hip hop, mduara, tuseme wote.
Sawa sawa. ZU BEBY, mimi nataka nitoke kidogo nje na music. Je, ukiachana na muziki, kazi gani ambayo unaipenda na sasa hivi unawezekana ukafanya kama kujiendeleza kipato, yani ni nje kidogo na music, ili mradi mtazamaji wetu kama ana chochote cha kuweza kusupport nje na music aweze kukufuata?
Nguo
Ndio.
ndio biashara naipenda na ndio inaniingizia kipato.
Sawa sawa, shukrani sana. Kwa hiyo ZU BEBY tunasema yeye ni muuzaji wa nguo, si ndio hivyo?
Yeah.
Nguo hizo ni kama zipi?
Nguo za aina tofauti tofauti, ila nguo ambazo tunakuta wanazivaa binadamu wakina leo.
Okay, sawa sawa. ZU BEBY, leo nikichukua simu yako sasa hivi, jina la mpenzi wako umemsave vipi?
Hapana.
Hapana, kwa nini? Na maana hauna mpenzi?
Sina mpenzi wa kusema kwamba huyu mpenzi sasa.
Okay. Ni nani katika wasanii ambao tunajua kwamba kila kitu tunaanza kwa kuchukua hobi ama kwa kuchukua falsafa au kwa kuchukua wito ama kwa kuchukua hamasa? Sasa ni nani ambao msanii gani amekuinspire kwamba sasa na mimi natamani kuwa kama yule?
Ruby.
Ruby. Unaweza kutugia hata kidogo kionjo cha Ruby mwenyewe ili tuweze kukusikia?
Tuliopita uliona, nikavumilia, nikang'ang'ana, sina hofu. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Uambie siongezi neno, nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka. Uambie umenibana sitafurukuta, mie nipeleke vyovyote mwendo wa guta, hata uuze karanga sawa sawa, nimelezea kidogo tutachanga sawa sawa.
Sasa umetisha sana. Bwana, kama sasa hivi Ruby mwenyewe Kuona natamani niambie ni msanii gani wa kiume hata leo uko tayari kufanya naye collab, Zuu Baby?
Nampenda Mbosso.
Kwa nini Mbosso asiwe labda msanii mwingine?
Nimemchagua.
Kweli?
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Mbosso, kazi kwako. Muda wowote Zuu Baby yuko tayari kufanya collab na wewe, lakini umetisha sana na Mwenyezi Mungu akubariki na kipaji chako kiendelee kuwa juu zaidi. Bwana dada yangu, nataka nisikie kitu kimoja kupitia wewe, labda washabiki wako wanakutazama ambao wengine sasa hivi hawajakuona. Je, unapatikana katika mitandao yote ya kijamii?
Yeah. Channel moja tu naitumia YouTube ambazo kwa ajili ya kuscreen nyimbo zangu.
Inaitwaje?
Zuu Baby kuna nimeimba na Mteta inaitwa Nakupenda, na nyingine nimefanya na Feni inaitwa Fake Love.
Okay, sawa sawa. Na Zuu Baby, ukiachana na mziki, sawa, kitu gani ambacho unatamani sasa hivi ungefanya lakini haufanyi?
Yanga. Penzi letu basi kali kama bomba la mbele, dia unipige mabusu, iwachome kweli kweli wenye vihelehele, pia wako meliso wahusu. Baby zima feni, nimeleta kipepeo nikupepe. Zima feni, nimeleta kipepeo nikupepe. Zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo nikupepe. Baby zima feni, nimeleta kipepeo nikupepe. Oh, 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 oh. Uogea vuguvugu, maji ya baridi huyawezi tena, najua una ugonjwa kutetemeka. Leo nataka ya chukuchuku, ongeza zaidi hiyo dozi, nikinengemwa hapo tamu yote chomeka, tena uzidi kunipenda.
Mtazamaji wetu anatamani kufahamu, je, kuna kama mesali chochote unaweza kumtajia?
Haba na haba hujaza kibaba, kwa sababu shule ni kuna masomo design ya mengi. Kwa hiyo hilo ni somo la Kiswahili, ndio utafuata methali, hadithi na simulizi hivyo.
Natamani kusikia kwamba je, kuna tabia ambazo Zuu Baby anazo afa anatamani kuziacha lakini anashindwa kwa muda huo.
Tabia ninazo nyingi ambazo nakuta sasa hivi nazifanya, kwa wakati huo nilikuwa sizifanyi, lakini pia sizipendi, ila ndio lazima nizitende kwa sababu nipo kwenye safari.
Sawa sawa. Je, kazi yako unaifanya, changamoto ambayo kupitia familia, je, kuna wapo ambao wanakusupport ama wanakukatisha tamaa ama ni nini? Yaani changamoto gani unaipata kupitia huu muziki na familia yako?
Wengi, wengi, lakini naona nachukulia kawaida kwa sababu ndo maisha, changamoto pia hakukosi maneno, na pia ndo maana tuko wengi.
Sawa sawa. Je, katika marafiki uliokuwa nao, unajua kabisa mimi rafiki fulani, rafiki fulani sio mzuri lakini hauwezi kuachana naye, na rafiki huyo labda kama kitu gani ambacho hajichikia ananifanyia sio kizuri lakini tu namstari kwa sababu bado nipo kwenye safari.
Itabaki tu kumwangalia na kujua kwamba fulani ipo vipi basi.
Na nakupa maswali matatu, labda sasa hivi mtu anakuta unaona naye mtaani anakuambia da Zuu huwezi kuimba. Mtu kama huyo ukisikia hilo neno wewe unajisikiaje na unatamani kumwambia neno gani?
Haraka nitachukulia sawa tu kwa sababu yeye ndo ameona kwa wakati ule, kwa sababu siwezi kumpinga kwa sababu yeye ndo amesema, ila mwenyewe najikubali na nachokifanya naelewa.
Sawa sawa. Ni tabia gani ambayo mtu akikwambia da se upendi kabisa kwambie ingawa kweli ni za kwako?
Tabia.
Au maneno gani ya kukwambia ni upendi uasikie kabisa ingawa ni ya kwako kweli?
Amna, likiwa langu mi sawa tu.
Unajisikiaje mtu anapokuambia da dada analinga, mdada sio poa kabisa huyo?
Anachukulia kawaida kwa sababu ndo maisha.
Sawa sawa. Naam, natamani nisikie kitu kimoja ambacho unawaahidi sasa hivi mashabiki wako na watu wa Ikwiriri kwa pamoja na Rufiji kwa ujumla.
Naambia upendo kwa sababu upendo ndio uliotawala.
Kitu gani ambacho mtu unapenda kwambie haswa baada ya kutoka hapa ukionana naye, baada ya kusema da niliona interview yako bwana Zuu Baby, unatamani neno gani akwambie?
Lolote lile hata akiniambia tu nilikuona katika interview nitachukulia sawa.
Naam, sawa, nashukuru sana kwa ushirikiano wako mzuri na uko vizuri sana. Mwenyezi Mungu akusimamie na akupangie katika mambo yako yawe mazuri zaidi. Lakini natamani leo washabiki wetu ama watu wana Ikwiriri au wanapenda mziki mzuri wapate kusikia kitu kimoja kupitia wewe. Safari hii ya mziki. So sawa, katika familia yenu, je, yupo ambaye aliwahi kufanya ama wewe ndio kwanza unaanza? Yaani umekopi labda kwa mama, baba, shangazi, mjomba au bibi, ama wewe ndio kwanza unaanza katika hii tasnia ya mziki?
Kiufupi mimi ndo naanza. Hamna mwingine aliyefanya.
Na ingetokea labda siku moja mama au baba angekwambia, mimi mwanangu sitaki uimbe, je, kitu gani ungemwambia au ungemwahidi nini?
Ningebidi nimteweze kwa sababu yeye ndo mzazi, lakini mimi pia napenda iko kitu. Ilibidi niwe na maneno mazuri ya kumteweza baba, mama wanikubalia, lakini nashukuru wote, japo mmoja hayupo, lakini aliyekuwepo ananisapoti na ananipenda niendelee.
Ushawahi kuonana na changamoto gani ya studio unasema da, hii siwezi kuisahau?
Changamoto bado sijazipata kusema kweli, kwa sababu kila ninapokwenda kwa mziki wangu mimi naona po sawa tu, hakuna changamoto.
Sawa sawa. Na kitu gani ambao unamuomba labda mtazamaji wako ambaye sasa hivi anatamani aje kukusupport au anatamani aje kufanya collab na wewe?
Kitu kimoja nachokitaka mimi nimwambie ni ukweli tu, tuongee ambapo katika kazi yake tu, basi tuwe serious katika kazi na sio maongezi ya kupitiliza. Hapo tu mimi nitakuwa pamoja naye.
Sawa sawa. Na sasa hivi wamekuja watu wawili, wa kike na wa kiume, na kila mmoja anataka afanye collab na wewe. Wewe unahisi kwa haraka yako utafanya ni mtu wa jinsia gani?
Kwa sasa wa kike, kwa sababu bado sijafanya naye mtu huyo.
Wa kiume ushawahi kufanya nao? Sawa sawa. Je, ushawahi kufanya collab na mtu labda ukaishia njiani kutokana na kwamba da bwana mimi sikuelewi, au producer akasema mimi sikuelewi?
Amna. Wanasema hiyo ipo, lakini bado kule kuniambia mimi mwenyewe.
Yaani hamjawahi kufika studio mkaishia project kwa sababu mlikuwa muelewani kati ya studio na kati ya producer na msanii mwenzako, ama wewe na producer, hajawahi kutokea kitu kama hicho?
Hapana.
Hapana kabisa. Sawa, nashukuru sana. Kwa kumalizia, tunatamani uambie kitu kimoja hapo washabiki wako, labda kitu gani unawaahidi tuweze kuendelea kusupport na Mwenyezi Mungu akusaidie zaidi.
Nawaahidi mazuri na pia nawaomba wao kama wao pia mashabiki, kwa sababu mimi msanii nahitaji support.
Sawa sawa, nimekuuliza maswali mengi, nashukuru sana majibu hapo mazuri, lakini sasa hivi watazamaji wanatamani kusikia umada kweli wewe msanii au kakopi tu nyimbo ya Ruby. Naomba kwanza tukusikilizie kionjo ambacho kinatoka katika nyimbo yako au katika mzigo uliokuwa nao.
Saa 12 na dakika mwenzenu alinifika, niliketi kwenye mkeka nikiwa na wangu sister. Mara mara defender ikafika, afande wa kutosha, hakuna mtu kutoka, chini ya ulinzi tumewekwa, bunduki wameshika. Unajua nini kilifata, kituoni tukashuka, nikamsikia Mwakaluka afande amekasirika, na nini tumekamatwa na bangi kaandikwa, japo sikuwa na shaka, sina nilichokamatwa, mabusu nilisota paka zamana kupata. Kuna jambo nilisikitishwa, mabusu nilipofika si nilimkuta bata, sehemu za siri damu zinamtoka, si ndio nikalopoka, nini kimemkuta bata, nikasikia amebakwa daa, kwa kweli nilichoka, bado kidogo machozi yangenitoka, japo sikuwa na jeans tayari ameshafariki. Baada siku mbili pakukili nilikili, zamana nilipata heli, na mpongeza wangu lei dada, Mungu amlipe kwa hili.
Mimi wako GGWG, subscribe, see you later.
Picha linaanza, sikuwa na jina, picha linaanza tukuvunjiana heshima. Kwenye voko mlinikana, eti tatizo sina, kabla hujavuka mto simtukane mamba ngwena, umepoteza hanko blaza na kuchana. Picha linaanza, sikuwa na jina, tuliheshimiana tukuvunjana heshima, kwa pamoja tuliandika ngoma. Kilichonishangaza kwenye voko mlinikana, sijui tatizo sina au kipaji ni sina, ila nachoshangaa na mashabiki napendwa sana. Sijui tatizo sina au kipaji ni sina, sasa nyota inang'aa, mashabiki kila kona na mtaa. Zu baby, wengine wananiita Zuchu. Zu baby, tatizo sio sina mjomba, tatizo jina, usikumbuke zile zama, hazina maana tena, halafu jipe mani, hacha roho ya